Madam Zuchu anajiweza. Anajiweza. Alafu unajua asilimia kubwa sana kitu nilicho experience, baadhi ya watu wanafanya vitu kimya kimya. Ila pia mimi naona kuwa inspire watu au kuwaonyesha watu sio kitu kibaya. Yani sio kitu kibaya kwa sababu mimi ninachokiamini kumuonyesha mtu kitu kwamba mimi nimefanya kitu fulani, kwa sababu wewe ni kioo cha jamii. Kuna mtu mwingine anakutizama atatamani kufanya kama Zuchu kwa sababu ana mahaba tu na Madam Zuchu. Kwa Madam Zuchu anaweza, yani na anawekeza sana. Namsifu, yani namsifu sana dadangu. Namsifu sana kwa anachokifanya, afanye na awaonyeshe.
Bwana, kama kuna watu ambao wanafanya kazi nzuri sana ya kuweza kuhudumia wananchi ni pamoja na ndugu yangu hapa anaitwa Azizi vya bei rahisi, ama kwenye mitandao ya kijamii anafahamika kwamba Azizi Real Estate, mmoja kati ya watu ambao kazi yao kubwa ni kuuza, kununua masuala mazima ya viwanja, nyumba, maploti na vitu vingi kama hivyo. Amekuwa akihudumu kwenye biashara hii kwa muda mrefu sana. Watu wengi wamekuwa wanamsifia, lakini Nyundo TV leo tukasema wacha tukazungumze naye bwana, tuweze kusikia mawili matatu. Imekuwa ni rahisi kiasi gani kwake yeye, kijana mdogo lakini ameweza kuteka mji. Kila mtu akitaka kuuza ama kununua nyumba, iwe ploti, masuala apartment, lazima mtafute yeye. Atuambie siri yake iliyopo ni ipi. Wengi wanaamini kwenye masuala mazima ya ushirikina, mambo Freemason, na yeye ni miongoni mwa watu wao, ama kuna vitu mbadala na tofauti na hivi ambavyo wengi wanavyosema. Mzee wangu inakuwaje?
Kama kawa bosi wangu.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, hongera kwa kazi nzuri mzee wangu.
Asante sana.
Imekuwa rahisi kiasi gani kuweza kusimama hapa mitandaoni huko, mtu akisearch wauzaji, wanunuaji wa nyumba, maploti, Azizi Real Estate imekaa pale. Ku maintain kukaa hapa kwenye hii nafasi ni rahisi kiasi gani?
Mimi nadhani kila kitu kina muda wake na wakati wake, lakini pia kutengeneza uaminifu, kuwa mkweli, nadhani unaweza ukafikia malengo. Na kuwa na hofu ya Mungu pia inasaidia.
Watu wengi ama kipindi hiki tukisikia kwamba mtu dalali mara ni mtu ambaye umri umekwenda, watu wazima. Lakini hata mimi nilishangaa nilikuwa zamani nasikia jina la Aziz, nilijua kwamba nakuja kukutana na mtu ambaye umri umeenda kihivyo, lakini ni kijana. Inawezekana kwamba tupo kwenye umri fulani ambao unaendana hivi. Kwa nini imekuwa hivi? Vijana wengi hawawezi kukaa, maana hawatamaniki kukaa kwenye kazi kama hizi.
Mimi nadhani nilitafakari. Unajua kila kazi na hatua zake. Kila kazi na hatua zake kulingana na nini. Kabla haujalifanya jambo lolote lazima ulitafakari, ujue jinsi ya kulitengeneza. Hakuna kitu kidogo, hakuna kazi ya mzee wala ya kijana. Kazi zote tutafanya tukiwa sote umri mmoja. Inategemea tu, je, hiyo kazi inatumia akili kiasi gani ama inatumia nguvu kiasi gani. Kwa hiyo mimi nadhani ni kuweza tu kuwa na discipline na kufanya research kwa kile unachotakiwa kukifanya kwenye nyanja ya kazi unayotaka kuifanya.
Wateja wako huwa hawakushangai?
Kivipi?
Kwamba mtu anaweza kuongea naye kwenye simu, unapostigi nyumba za gharama sana. Nyumba hii inauzwa milioni 160, nyumba hii inauzwa milioni 200, 300. The way mtu unavyokuwa unapatana naye hadi anakuja kukuona stuki kwamba kumbe nilikuwa naongea na kijana mdogo kabisa.
Inatokea mara kadhaa, lakini mimi nadhani approaching na kauli nzuri ndio inamfanya mteja anajua kwamba huyu mtu ninayefanya naye biashara ni mtu sahihi. Watu wanashangaa kwamba kumbe wewe kijana mwenyewe ni mdogo. Lakini ni the way nilivyojiweka, nilivyojitengenezea mimi mwenyewe mazingira yangu, uaminifu ndo silaha yangu ya kwanza ambayo natembea nayo.
Iweke hii sawa kwa niaba ya madalali wengine. Madalali wengi wanakuwa wanalalamikiwa kwenye masuala mazima ya kuwauzia watu maeneo ambayo inakuwa ina maji. Wakati wa mauziano inakuwa ni makavu, lakini baada ya muda inakuwa maubichi. Inakuwa ni mbinu ambayo mnaitumia kwa ajili ya kuweza kujipatia pesa ama tuisemeje hii?
Hapana, mimi naona swala zima la ndio maana asilimia kubwa sana huwa napenda kuzungumza na wateja wangu wakati wa site, wakati mzuri zaidi. Lakini pia sehemu yenye maji inajulikana. Sehemu yenye maji inajulikana, lakini pia wakati mzuri wa kukagua site ni ule muda ambao mvua zimenyesha. Mvua zikinyesha kakague site. Tena subiria ile mvua kubwa ikishapiga sana. Nenda kakague site.
Kama panafaa pafai.
Kwa sababu pale Majibu yote unayapata mwenyewe bila kuambiwa. Ila ukisema kwamba sehemu yenye maji mpaka mtu unauziwa, ni mpaka uone, kwa sababu sehemu yenye maji haijifichi. Ukienda tu unaangalia kuta zile zinaonyesha kabisa kwamba huyu hii site na huyu alionileta hapa hajanileta sehemu nzuri. Lakini mimi huwa najitahidi kulinda nafasi ya mteja wangu, kwa sababu biashara mnaweza mkaifanya leo, lakini baada ya miaka 5 ikaja kurudi. Kwa hiyo huwa nazingatia vitu vingi sana mpaka mteja nampeleka site na muuzia site, kwa sababu hatuingii mkataba wa shilingi 200.
Sure.
Tunaingia mkataba wa mabilioni, milioni 800. Sasa mtu anapokuja anatoa dola 100,000, dola 200,000, anategemea kwamba apate sehemu iliyo sahihi. Yeah.
Kuna madalali wengi nchini ama Tanzania, kama sio niseme Dar es Salaam hapa. Unahisi una nini ambacho unaweza kuambia watu musiende kwao, njoo kwa Azizi Real Estate, Azizi vya bei rahisi? Azizi vya bei rahisi anafanya kazi vipi kiasi kwamba watu washawishike kuja kwako? Tofauti yako na wao ipo wapi?
Kwanza cha kwanza, mimi kabla sijapokea site ya mtu ambaye anauza, lazima nizingatie document. Maana kuna watu wanauza site zao wengine hawajui. Lakini mimi cha kwanza ambacho huwa nakifanya, lazima nifanye research kwenye ile site utakayonipa. Cha kwanza nitaanza na majirani. Cha pili nitaenda kwa mjumbe. Cha tatu nitaenda serikali za mitaa, nitajiridhisha mimi mwenyewe kabla hata ya mteja kumpeleka pale.
Wewe mwenyewe.
Nikishajiridhisha ndipo nitaenda kuitangaza. Lakini changamoto ambayo huaga tunakuja kukutana nayo, unaweza ukataka kuuza site ya mtu, ukidai document kwa ajili ya kwenda kufanya search, yani anahisi anatapeliwa. Kwa lazima uchukue copy ile uende nayo ukafanye search ili uje ufanye biashara na yeye, kwamba je, ile property ni sahihi, ni inamsoma yeye, kwa sababu huwezi kufanya maamuzi bila kuzingatia protocol na taratibu za kisheria.
Umeshawahi kuingia kwenye mgogoro wa design hiyo, unauza nyumba ili hali kwamba ina changamoto?
Ilishawahi kutokea last time, mteja alinizunguka. Mteja alinizunguka, alienda kwenye property ambayo mimi kipindi hicho ndo nilikuwa nishaanza anza udalali. Mteja akanizunguka, akaenda sehemu, amekutana na mtu alokuwa anauza, alikuwa anakaa pale pale, kwa sababu ile nyumba niliposti ilikuwa iko barabarani, na unavyotangaza huwezi kutangaza tu nyumba, lazima utangaze iko sehemu fulani, details lazima umpe. Sasa nilivyoitangaza yule mteja hakupitia kwangu, kwa sababu alinipigia simu nikamwambia sawa, inabidi unichangie mafuta. Baada ya kumuomba vile anichangie mafuta, kwa sababu imagine mimi niko Mlimani City, inabidi nimzungushe, na nikimpeleka pale sio kwamba namzungusha nyumba moja, namzungusha nyumba zaidi ya moja, yani mpaka apate, kwa sababu mimi utaratibu wangu huaga nikimtoza mtu service charge kwa awamu ya kwanza, huwa hata akirudi mara 100 mpaka apate. Akiona nimeposti nyingine anipigie simu tunaenda. Akiona nyingine nimeposti anipigie simu tunaenda. Lakini imagine mimi nakukagulisha site zaidi ya 100 mpaka wewe unapata. Si ndio eh? Mpaka wewe unapata, mimi narudi site kwa gharama ile ile 50,000. Umeelewa sio? Kwa hiyo huwa natumia hiyo nafasi kutengeneza mazingira. Sasa yule mteja alichokifanya, akatoka pale, nilivyomwambia vile akasema, ah bwana, 50,000 kitu gani? Mimi inabidi niende mwenyewe, si ametoa nani location. Kwa akatoka hapa kaenda pale. Kweli bahati nzuri au mbaya akamkuta yule mmiliki yuko pale pale ambaye ni mtoto wa mwenye nyumba. Baada ya kumkuta yule mmiliki, wakazungumza, wakakubaliana, akakagua site akaipenda. Kweli yule alikuwa na document, wakafanya malipo. Baada ya kufanya malipo, kilichokuja kutokea baadaye, yule kashanunua tayari. Ukumbuke site aliiona kwa Azizi. Ashafanya malipo, amekaa kama mwaka. Mimi siku naenda na mteja pale, anasema tayari ishauzwa. Kwa hiyo nikajua sijauza mimi, kauza mtu mwingine. Baada ya kufanya malipo amekaa ndani ya mwaka. Kumbe alikuwa na babake ambaye alikuwa anaishi mkoani. Yuko si Arusha sio wapi, sikumbuki vizuri. Sasa yule babake akarudi pale, baada ya kurudi kufika pale kwenye ile site akakuta pamebomolewa.
Kama ujenzi unaanza.
Akataharuki, akapata nani kama mshtuko kwamba hii imekuwaje? Mbona inakuwa hivi tena? Basi akafanya research, akampata yule mhusika ambaye alikuwa anataka kuanza kufanya ujenzi. Baada ya kumpata yule mtu, akamuuliza imekuwaje, mbona umebomoa? Akafuata taratibu za kisheria yule mzee, akaitwa mahakamani. Ikabidi sasa mimi yule baba apigiwe simu.
Kuulizwa.
Yani yule mzee akapigiwa simu kwamba wewe uliuza site ya watu ambaye ni nani? Ni mtoto wa mzee. Sorry. Wewe umeuza site uko wapi? Kwanza kipindi hicho nadhani alikuwa hapatikani. Alikuwa hapatikani kwenye simu ile ya zamani, kwa alibadilishaga namba. Lakini aliuza site ni ya babake kabisa. Sio kwamba haikuwa ya kwake, ilikuwa ya kwake. Lakini kwenye umiliki ulikuwa haumsomi yeye. Ulikuwa unamsoma mtu mwingine. Umeelewa sijui? Sasa yule mzee ikabidi afuate sheria. Yule naye ilibidi aanze kumtafuta yule aliyomuuzia. Baada ya kwanza kumtafuta akawa mpati. Baadaye akarudi kwangu mimi kwa sababu aliona posti kwangu.
kwako umeiposti
Na mimi nilipewa na dalali mwingine, na yule dalali mwingine naye alipewa na dalali mwingine.
Chini ya maana.
Sasa mimi nilichokuja kujifunza pale, nikaja kusema kwamba okay. Na kipindi kile kiukweli mimi kufanya research nilikuwa sifanyi sana. Lakini ilivyotokea ile changamoto ndio ikanifunza, nikaanza kufanya research za hivyo kwamba inabidi nifuatilie site nijue, je, hii site iko sawa, uhalali wake ukoje. Kwa hiyo basi akatafutwa yule mtu. Baada ya kutafutwa, wakanitafuta mimi. Baada ya kunitafuta mimi wakaja na mapolisi nini na madefender ofisini kwangu, wakaniambia bwana unahitajika. Basi mimi nikatii, nikaenda kweli. Kufika pale wakasema bwana, hii nyumba unaijua? Nikasema hii nyumba mimi naifahamu, sijui. Je, alokupa hii nyumba ni nani? Nikasema mimi hii nyumba alinipaga dalali mwenzangu Ili ni posti.
ili ni post.
Kwa sababu niliona inatangaza inauzwa na pia nimeiposti muda kidogo. Okay, sawa. Sasa huyu unafahamu? Nikamwambia simfahamu.
Sijawahi kumuona.
Sijawahi kumuona. Bwana huyu kaitoa hii posti kwako mtandaoni, huyu katapeliwa na inaonekana wewe ndio uliposti hii posti. Sasa kama katapeliwa inakuwaje wewe unaposti kitu ambacho
cha
cha kitapeli? Nikasema mimi kiukweli sio tapeli, cha kwanza naombeni mtengue kauli. Cha pili, mimi nafanya kazi. Kipindi hicho kiukweli nilikuwa nafanya kazi kiholela. Hata nilikuwa sijajisajili. Na hizo changamoto ambazo nilizokutana nazo ndizo zilizonifanya pia mimi nijisajili, niwe natambulika kisheria. Yes. Unajua unavyopitia changamoto ndipo unavyojifunza. Basi nikasema mimi sio tapeli na mimi huyu hakupitia kwangu. Kwa sababu ningekuwa nimemtapeli mimi mngesema sawa. Lakini mimi huyu sio, mimi sijamtapeli. Kwa sababu huyu inavyosemekana yeye alipita moja kwa moja. Kwa hata mimi mwenyewe pia kanidhulumu haki yangu. Kwa sababu kama wewe ulikuja kwangu, uliona posti kwangu mimi, kwa nini hukunitafuta mimi? Nikupeleke sehemu nikuuzie, ulinizunguka. Kwa wewe mwenyewe pia ulinizunguka.
Kibao kamgeukia.
Kwa hiyo wewe pia ndo tapeli. Kwa sababu kama umeweza kuona posti kwangu mimi, mimi ndiye ninayeitangaza, ilibidi upitie kwangu. Kwa hiyo kupitia kwangu. Sasa hivi umepata matatizo ndo unanifuata. Hivi kweli wewe vipi? Pale kaenda hata wale watu wa haki wenyewe wakasema kweli Unakosa.
unakosa.
Wewe inabidi uondoke. Kwa hiyo kitu ambacho nilijifunza nikajua kabisa kwamba kuna watu huwa wanaona kuzunguka au kumzunguka agent ni jambo zuri, lakini si jambo zuri. Fuata taratibu. Kila mmoja ana utaratibu wake. Ndio maana Azizi ana ofisi, ana utaratibu wake wa site. Mfano sasa hivi na viwanja Kimbiji huko Kigamboni, ni beach plot na viuza. Na utaratibu wangu tofauti na utaratibu wa watu wengine. Hati mimi natoa bure.
Mtu akinunua hati bure
Hati mimi natoa bure kwamba gharama zangu ndo natumia kutengeneza hati. Square mita moja ni beach plot. Vipo Kimbiji.
ya Kimbiji sasa hiyo
Kuna mradi kabisa una viwanja kama vimebaki viwanja kama 30. Ule mradi square mita moja nauza 120,000. Kwa installment nauza kwa 130,000.
Kwa maana kulipa kidogo kidogo.
Kidogo kidogo, yes.
Kianzio
Kianzio kuanzia square mita 500 tunaweza tukafanya biashara ukalipa nusu ya kiasi, then nyingine utakuwa unalipa kidogo kidogo. Yaani mbona vitu ni virahisi tu. Watu sijui watu tunafeli wapi.
hapo kwenye vitu virahisi hapo tuweke sawa hii swala la service charge. Wengi wamekuwa kilalamika, madalali bwana mnatoza service charge, wengine wanasema nyingi. Binafsi kwa nini umeweka 50,000?
Nimeweka 50,000 kwa sababu ya kubalance mafuta. Kuna site ambazo mimi napewa na maagenti wenzangu ambao pia nao wamejisajili na wana uhalali, wana ofisi. Sasa unavyomtoa mtu ofisini kwake bila kumwekea mafuta, au niseme Azizi leo najazia wateja wangu wote mafuta, kweli hiyo itakuwa naendesha kweli? Si basi hata hii ofisi nitafunga. Yani hata hii kampuni basi nitaifunga. Nitakuwa sasa sifanyi kazi, basi nafanya kazi ya kuwapeleka watu site. Na site ujue sio kama nyanya kwamba utalipia hapo hapo tu. Hapana. Nyumba lazima ukae, uende ukatafakari, urudi. Ndio uje kutoa. Unajua kutoa milioni 500 kununua nyumba, bilioni 1 kununua nyumba sio lazima, yani sio rahisi useme kwamba utatoa tu hivi. Lazima ukae utafakari kwamba hichi ninachokitoa, je, baadaye kitanipa faida gani? Jambo lolote unalotakiwa kulifanya lazima ulifikirie.
Naomba kufahamu mteja gani ambaye huwa anakukwaza kwenye list ya wateja zako ambao labda ushawahi kuuzia wengi, kuna ile alinisumbua sana kichwa yule.
Mimi hakuna mteja aliyewahi kunikwaza kiukweli. Wateja wangu wote ni smart.
Kuna mteja ambaye unampeleka ploti 10 achukue hata moja.
Sasa unajua swala la kuchukua ujue ni maamuzi. Kuna mtu anakuja yuko straight, akikuta document zimekamilika, muuzaji kanyoka, kila kitu kinakuwa kiko wazi. Kuna mtu mwingine anafanya kazi wizarani, kwa anapiga tu simu au anatoka anaenda pale mwenyewe, anaangalia, anarudi, mnamaliza biashara. Lakini kuna wale ambao hawafanyi kazi wizarani, lazima wafanye research, waende wakafanye search wizarani, wajue je, kuna shida yoyote, kuna mkopo. Maana kuna majumba mengine yana mikopo, kuna mataito yana mikopo, watu wamechukua mikopo sehemu tofauti tofauti. Wewe unaenda tu kichwa kichwa kwa sababu umeona nyumba nzuri umeipenda, unaichukua. Hujafanya research, hujafanya uchunguzi wa kujua je, kupo sawa, ipo sawa. Kwa hiyo hakuna mteja mimi ambaye ananikwaza. Wateja wangu wote kwanza wanajuaga kabisa kwamba wakisikia tu nikianza kutangaza wanasemaga wewe ni charming sana. Ni mtu ambaye unapenda kufurahi sana. Muda
Na zile sauti kwenye matangazo yako ya nyumba ni wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe ndo naweka.
Mkurugenzi anafanya matangazo yale, hauna kijana?
Vijana wapo, mbona unajua kwenye nyanja ya swala la matangazo, hiyo ni talent yangu kwa sababu mimi before nilikuwa artist.
Oh.
Nilikuwa artist, kwa hiyo nilivyoacha kwenye sanaa nikaingia kwenye uagent. Kwa hiyo kama kitu unaweza kukifanya, kwa nini sasa lakini kwa baadaye nitatafuta mtu wa kumweka.
Kifupi tuambie watu kwamba Azizi Real Estate, Azizi vya bei rahisi ni ofisi ambayo ipo kisheria, inatambulika na hakuna longolongo.
Hakuna longolongo, natambulika kisheria na kidogo ninachokipata nagawana na serikali. Nalipa kodi, nimesajiliwa jamani. Napatikana Mlimani City na ofisi yangu ipo Mlimani City mkabala na Arusha Car Wash. Sina makato kando, nimenyooka. Azizi Real Estate, Azizi wa bei rahisi. Kijana mdogo ninayefanya biashara za real estate, viwanja, nyumba. Ukiwa unauza nyumba, kiwanja, nitumie Pagale, hata kama uko mkoani wewe nitumie tu. Mimi nitakutangazia, nitakuletea mteja, lakini kwa makubaliano.
Akaunti zetu ni zipi sasa na namba za simu?
Azizi Real Estate.
Instagram.
Yes. Lakini pia namba zangu za simu ni 0712 06 56 62.
Wengi walikuwa wamemnanio, wamechukizwa na Zuchu kutaja maeneo yake kwenye Zuchu Mbeju Masterclass alitoa ushuhuda kwamba hata mimi nimepambana na unapambana, nashukuru Wasafi. Nina apartment yangu hapa Dar, lakini na hivi karibuni natarajia niende Zanzibar nikaongeza apartment nyingine. Wengi walimshutumu, "Wewe Zuchu, kwa nini unaonesha unataja mali zako kama hivyo? Huo ni ushamba, watu na vitu afu waonyeshi. Wewe unauza nyumba, unauza viwanja, unanunua majumba, unaona thamani ya mtu kuwekeza kwenye masuala mazima ya ardhi." Natamani nipate komenti yako kwa hawa ambao wanamshambulia Zuchu direct kwamba amekosea, ni sahihi ama si sahihi hiki ambacho amekifanya Zuchu?
Da, naonea huruma sana vijana. Unajua sisi binadamu tumeumbwa na chuki. Tumeumbwa na wivu. Ukiona mtu anakuinspire kufanya kitu cha maana, sidhani kama mtu unayejitambua utaenda kumwattack. Mimi naamini kwenye maisha hatukosi maadui. Kama ni mwanamke ameamua kupambana, Madam Zuchu kaamua kupambana kwa ajili ya kuwekeza. Je, angewapostia yuko labda wapi anakula mabata huko Dubai, sijui Dubai, anakula bata. Hivi mngemuonaje? Lakini anawa inspire mfanye vitu vya maana. Kwa nini mwataki? Mimi sioni kama wamefanya kitu kizuri. Mtu anayemwataki wamemkosea, ila amewa inspire kufanya vitu vizuri, kwa sababu kuwekeza ni hazina ambayo inadumu milele, hasa kwenye ardhi. Hata ukifuatilia matajiri wengi sana hawajawekeza kwenye magari, bali wamewekeza kwenye ardhi. Ardhi ndo kila kitu bro. Ukifanya research utagundua matajiri wengi wamewekeza kwenye ardhi, sio kwenye sijui kwenye magari, sijui kwenye nini, hapana.
Azizi, wewe umekuwa upo karibu sana na wasanii wengi, walau hata wao Wasafi, muda mwingine huwa unafanya nao biashara. Kuna mtu alicomment kwamba huyu Zuchu hana uwezo kumiliki haya apartment. Kaanza lini mziki? Unapomtazama Zuchu na ile kumiliki bwana na apartment mbili huku labda Zanzibar, unahisi ana uwezo huo wa kumiliki vitu kama hivi?
Bro, Zuchu ana uwezo. Yaani madam anajitahidi kuwekeza. Anajitahidi kuwekeza. Think kuna biashara moja ilishawahi kukwama, hakufika yeye, alifika mtu wake wa karibu ambaye siwezi kumtaja. Ile biashara nadhani alinicheki yeye. Alinicheki Zuchu, lakini nikawa nawasiliana na mtu wake wa karibu.
Wale ambao wanaamini Zuchu hawezi kumiliki hizo apartment hawako sahihi.
Hawako sahihi. Madam Zuchu anajiweza. Anajiweza. Alafu unajua asilimia kubwa sana kitu nilicho experience, baadhi ya watu wanafanya vitu kimya kimya. Ila pia mimi naona kuwa inspire watu au kuwaonyesha watu sio kitu kibaya. Yani sio kitu kibaya kwa sababu mimi ninachokiamini kumuonyesha mtu kitu kwamba mimi nimefanya kitu fulani, kwa sababu wewe ni kioo cha jamii. Kuna mtu mwingine anakutizama, atatamani kufanya kama Zuchu kwa sababu ana mahaba tu na Madam Zuchu. Kwa Madam Zuchu anaweza, yani na anawekeza sana. Namsifu, yani namsifu sana dadangu. Namsifu sana kwa anachokifanya. Afanye na waonyeshe. Yani asikate tamaa kuwaonyesha, waonyeshe posti dadangu. Hicho ndicho ulichojaliwa. Kuna watu wamejaliwa wao kwenda Dubai, kwenda kwenye maapartment, ku pull up na watu, lakini wewe umejaliwa, umepewa hiyo nafasi ya kuweza kupambania kwenye swala la kuwekeza kwenye ardhi. Ni kitu kizuri sana. Mimi nadhani mzazi yeyote atakayesikia mtoto wake kanunua ardhi au kanunua kitu chochote kinachohusiana na uwekezaji kwenye swala zima la ardhi, bro, yani hata aseme umwambie umenunua kiwanja cha 200,000 uko wapi sijui Mbande huko, Atafurahi.
Atafurahi.
Atafurahi sana.
Azizi, wateja wako wengi sana ni rika gani? Watu wazima, vijana ama ni watu design gani?
Watu wote.
Watu wote.
Mimi nadili na watu wote.
Hiyo unasikia sana faraja kuona vijana wakijenga ama wakinunua ma plots.
Nafarijika sana sana nikiona vijana wanajenga, wananunua plot na wapo tena pia wadada wanapambana zaidi. Site nakutana na wadada wengi sana. Kwa hiyo mimi nawashangaa watu kwa nini wamesema Zuchu sijui kwa nini kaposti. Mimi asilimia niseme kwenye 100%, 40% nakutana na wadada wengi sana. 20% nakutana na wanaume. Yaani wadada wanapambana sana kwenye kuwekeza sana.
Kuna wengine mastaa hawaposti. Wanapambana sana. Sana, na nakutana nao na nawauzia. Kwa hiyo swala zima la madam kuzungumza kwamba yeye ana apartment, ana deserve na ana uwezo huo. Simsemei kwamba nimeingia mfukoni mwake, lakini nishakutana na wale watu wake wale. Na pia alitutreat vizuri sana. Yaani nashukuru sana yule mtu ambaye alitoka kwa Madam Zuchu, alitutreat vizuri sana. Sana. Mpaka nikamwambia hii inatosha.
Mpaka kumwambia hii inatosha. Naomba tumalizie. Tuambie watu sasa. Naitwa Azizi Real Estate kwa ukubwa, bingwa wa kuuza na kununua plots, majumba, mapagari, lakini tusisahau kuambia mradi wetu wa Kimbiji. Kazi ni yako sasa.
Haya ndugu zangu, kwa wale ambao mlikuwa mnataka beach plot, ninazo Kimbiji. Square mita moja ni 120,000, lakini square mita moja pia nitakuuzia kwa installment kwa 130,000.
Kulipa kidogo kidogo.
Kulipa kidogo kidogo. Mimi Mswahili jamani, msije mkanitafsiri kwamba mimi eti nimesoma. Hapana, ndio maana nikaja kuwa dalali jamani. Kwa hiyo msinitafsiri hivyo. Ule mradi ni mzuri sana, maana zile ni beach plot. Kwa wale ambao mlikuwa mnahitaji beach plot, hizo zitawafaa kwa ajili ya uwekezaji. Nikupe mfano. Sasa hivi Mbweni JKT pale. Mbweni JKT kipindi kile watu walikuwa wanapaona kama ni poli. Lakini mji wa kifahari na kitajiri wanakoishi matajiri ni Mbweni. Kwa hiyo mtu akikwambia bwana mimi naenda kuwekeza, mbona naenda kuwekeza polini? Wewe mwambie sawa. Mimi nakumbuka hapa Mlimani City hapa. Mlimani City kulikuwa kuna poli hapa. Kipindi hicho mimi nimekulia kijijini, lakini nilikuwa nakuja sana huku mjini kwa sababu wazazi wangu mimi before walikuwa wanaishi huku mjini. Kwa hiyo nilishazunguka sana maeneo ya hapa. Nakumbuka hapo kuna mama mmoja hivi anaishi hapo maeneo ya Icon pale. Alikuwa amepanga pale, alinunua kiwanja. Alinunua kiwanja, nakumbuka kwa kipindi kile wewe ukiambiwa ununue kiwanja maeneo ya pale huwezi kukubali. Tulikuwa tunatoka hapa tunaenda pale, kulikuwa kuna sehemu ya kama ya kiwanda cha nani cha soda. Tunaenda kuokota vizibo pale. Bwana, ulikuwa ukiambiwa ununue kiwanja hapo, ulikuwa huwezi kununua. Lakini juzi nimeuza ploti kwa milioni ngapi? Ilikuwa milioni 700 ile.
Mlimani City.
Mlimani City. Hapa hii barabara hii ya hapa hii. Milioni 700 mtu kauza. Lakini kwenye mkataba na dokumenti za awali zinasoma kwamba yule alinunua kwa shilingi kama 500,000 kipindi hiko. 500,000. Imagine kutoka kwenye 500,000 mpaka milioni 700. Kutoka kwenye 500,000 mpaka milioni 700. Nimeuza mwenyewe juzi. Unajua kitu ambacho nilichokuja kukielewa, watu wengi wanaamini kwamba mimi nanunua kiwanja polini. Je, baada ya miaka 20 nitakuwepo au baada ya miaka 5 nitakuwepo? Sitokuwa nimededi? Hapana.
Na Mungu akuchukue na kuacha.
Sababu Mwenyezi Mungu hakuambii muda wala saa wa kukuchukua. Hakuambii muda wala saa wa kukuchukua. Kwa usiogope kesho kwa sababu unasema nikiwekeza eti naweza nikadedi. Ukidedi utaacha urithi, watu watarithi. Lakini baadaye watakuja kupata faida. Kwa hiyo mimi ninachokiamini, vijana wawekeze. Wawekeze kwenye ardhi, usiogope. Ukiona kiwanja kinauzwa huko Kibaha, kanunue. Afu wewe nenda katengeneza document, kiache. Ndani ya miaka kadhaa rudi. Miaka miwili mitatu tu.
Anasema yeye anachokiamini ya kwamba hakuna poli. Vijana tuwekeze kwenye masuala mazima ya ardhi. Nenda kanunue popote ambapo unaamini ya kwamba ni cha bei rahisi. Ipo siku utashangaa kwa maana kwamba kiwanja kinapanda thamani kila kukicha. Anaitwa Azizi vya bei rahisi ama Azizi Real Estate kunako mitandao ya kijamii. Ukienda mtandao kama kwenye Instagram, ukienda mtandao kama wa Facebook, mtandao hata wa TikTok, ukiandika jina hilo moja kwa moja unakuja unaenda kuona huduma zake zile ambazo anazifanya, kuuza viwanja, kuuza maplots, Kuuza mapagale yale majumba ambayo yalikuwa hajamaliziwa kama sikosei.
Yes.
Mtu kajenga imebaki kozi tatu, mtu kajenga imebaki linta, maisha yamemshinda ama kaamua kuuza, unaweza ukamtafuta ama kuuza nyumba ambazo zimekamilika. Kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanahitaji makazi ama wanahitaji maeneo ya makazi, unaweza kumtafuta Azizi Real Estate kupitia mitandao yake ya kijamii. Kama ukifeli sana, nitafuta mimi Nyundo TV Instagram yangu, bana Nyundo, nina shida namba ya Azizi, nahitaji nyumba ama nahitaji kiwanja. Mimi nakupa moja kwa moja, wala sitaki cha udalali, sijui akasema kwamba mimi nataka chochote wala mimi nakupa, mwisho wa siku mkapatane ninyi wenyewe. Yalikuwa ni mazungumzo mafupi na matamu kuhusiana na vile ambavyo anahudumu kwenye masuala haya kuweza kuitumikia jamii, kuuza na kununua viwanja, majumba, maplots na mapagari. Lakini kubwa zaidi ana maeneo yake bwana. Kwa ninyi ambao mnahitaji beach plots, kwamba maeneo karibu karibu na beach, bali ile pale nyumba yako unajenga hapa, maeneo ya Kimbiji huko, maeneo ni mengi, unaweza kumtafuta kwa kuweza kujipatia maeneo hayo. Hii ni Nyundo TV, usisahau kusubscribe, usisahau kuweka comment yako kwa haya yote ambayo amezungumza. Thanks for watching.